Mimi naitwa Akili Masatu Makongoro. Sawa bwana. Huyu bwana mimi wakati naenda kuchukua change pale nikamkuta yuko hapa chini anatapika, nikamwambia kwamba anatapika nini? Bwana mtu anatapika damu. Damu ya kwanza, damu ya pili. Alipotapika damu ya tatu, nikachukua simu nikampigia askari. Hatujajua ni nini amekunywa, hatujajua ni nini gani amefanya.
Habari hii inatokea jijini Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas. Kijana Abdalla mwenye umri wa miaka 27, mkazi wa jijini Arusha, amefariki ghafla baada ya kuanza kutapika damu akiwa maeneo ya stendi ya mkoa wa Arusha. Hawa hapa ni mashuhuda wanaelezea namna ambavyo walimuona kijana Abdalla.
Ndio, kwa majina naitwa Mutu Marijani, nafanya shughuli zangu hapa stendi, ni kiongozi wa vijana wa Kiboa hapa stendi. Hapa stendi bana, changamoto iliyokuwepo hapa stendi, kuna mateja wengi. Sasa hawa mateja wanakwenda kumeza dawa kule Mount Meru methadone. Wakitoka kule Mount Meru, wengine wakija hapa wanakunywa pombe za kupima. Hiyo inakuwa ni changamoto. Sasa vibanda vingi vya meza nyingi za stendi wanazuga maji, wanauza maji na soda, lakini wanauza hadi piwa. Mimi mwenyewe nimeshakamata piwa hapa ya kutosha na mwaga kila kukicha. Sasa sisi kama tunafanya shughuli zetu hapa stendi, ombi letu kwa serikali kuwe na task force ifuatilie hao watu wanaouza vibanda vya stendi, kwa sababu naamini kwamba muuza pombe wote anatakiwa awe na leseni. Hizi pombe zinaharibu vijana, na sio pombe useme labda ni konyagi, ni piwa. Piwa ni nyingi sana hapa stendi. Sasa kila siku tunamwaga, lakini watu wanaleta, hakuna action yote inayochukuliwa. Wengine wameshapelekwa hadi polisi, wanapelekwa mahakamani, wanatoka. Kwa hiyo nafikiri kunatakiwa kuwe tu na task force maalum ya kudili na hawa wauza piwa stendi. Kwa mtindo huu hawa vijana watakuwa wanapotea kila kukicha, kwa sababu wakitoka kumeza methadone kule, wakija hapa wanakunywa piwa. Kama huyu wa leo amekuja, ametoka kumeza methadone, amekuja hapa akakatia, katapika damu hapa, unaweza ukasema ni maini anayatema, yani ametapika tuseme maini. Kwa hiyo hii ni hatari kubwa sana, nguvu kazi ya taifa inapotea.
Labda anafahamika kwa jina la nani na miaka mingapi?
Anaitwa Abdalla, ukikadiria miaka yake inaweza ikawa ni kwenye 26, 27.
Alikuwa anafanya kazi gani hapo?
Huyo ni mpiga debe tu, sarange sarange wanaitwa hapa stendi. Hapa jitihada zinafanyika nyingi sana za kuwaelimisha watu, lakini sasa nirudi pale pale, tatizo kubwa ni hao wauza pombe. Naamini kukiwa kuna utaratibu maalum na mtu akaona kabisa hapa sitakiwi kufanya hii biashara, patanyooka.
Kwa majina yangu naitwa Nurdini, mfanyabiashara wa stendi, pia ni agent wa Shabiby msaidizi. Yaani kwa mapigo kama ya hapa stendi, pigo kama hilo nafikiri mimi tangu nije ni tukio langu la kwanza, lakini ukiangalia 90% ya vijana ambao ni miaka 25 kushuka chini ni vijana ambao yani wanalewa pombe asubuhi tu tayari wameshalewa. Kwa hiyo wanatumia madawa ambao kabisa wanajua kabisa ni hatari, lakini unakuta mwisho wa siku wanafanya biashara ambazo ni za haramu, ndo kama hizo ambazo zinakuja kuwaingiza kwenye matatizo kama hayo. Kwa yani ni changamoto. Kama ingekuwa kuna uwezo wa sehemu ambao wanaweza kutusemea, jambo la kwanza kabisa pombe. Pombe ikishaondoka hapa stendi, matukio kama hayo huwezi kuyaona. Lakini sasa unakuta kuna watu tayari wana nguvu, wana mabavu, kila mtu huwezi kumzuia mtu. Ni kama ni soko huria, tunaweza tukasema stendi yetu ni soko huria, kila mtu anajichangulia. Kwa hiyo wewe utakavyokuja, zeo utakavyokuja ndio stendi itakavyokupokea. Kama umetoka kwenu na behave, unaweza kutafuta riski na maisha, basi utatafuta maisha. Lakini kama umekuja kuingia kwenye mikumbo, ndio matokeo kama hayo. Unadhani ni vijana hapa, nafikiri almost kila baada ya miezi 6 au mwaka yanatokea matatizo kama hayo. Mtu unasikia amedondoka tu, ameenda kuzikwa hivyo. Lakini tutawazika wengi kwa sababu kama mtu hujitambui, angalia kama hujitambui wewe mwenyewe utatambulishwa na matumizi mabaya ambayo unayoyatumia, kwa sababu hamna wasemaji, hamna mtu anaweza akakemea. Mtu akionekana anakemea basi anaonekana mbaya. Umeshanielewa? Kwa vitu kama hivyo ndio maana vijana wengi unawaona hapa hivi saa hizi ni saa 5, lakini mtu unakuta tayari akili yake tayari imeshabadilika, ameshalewa, Hata ukimsemesha akili yake sio tena. Kwa yani issue ya pombe, mimi ningeomba tu kama kuna uwezekano hili jambo liondoke kwenye stendi yetu, ili vijana kama hao watafute riziki zao ili wapelekee familia zao.
Labda kilichotokea huyo kijana ni nini hasa?
Nafikiri yeye alikuja tu hivi, alitokea huko alikotokea, alitoka maeneo ya Montemelo huko, wenzake wanavyodai kwamba asubuhi alihudhuria kwenye kumeza dawa, lakini alivyofika tu hapa maeneo hayo kuna sehemu kuna damu hapo, alidondoka hapo hivi akaanza kutapika. Ni mtu ambaye alikuwa anatapika kama mtu ambaye anatapika chakula, lakini alikuwa anatapika damu. Akatapika mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, kawa anaambia baadhi ya watu hapa hivi, jamani, mimi nafariki kwa sababu sio hali yangu sio ya kawaida hii. Baada ya hapo akatapika, akatapika, maana amezuia damu imeshindikana. Amejaribu kukinga damu na mikono yake, ndio maana ukiangalia kwenye mikono yake imejaa damu, lakini amezuia, ndio hivyo mauti umemfika. Yani kwenye swala la chakula nafikiri hilo ndio changamoto hawali, kwa sababu mtu unakuta muda wote yeye amesizi, hata chakula appetite ya chakula hana. Hilo ndio changamoto. Wito wangu kwa serikali, jambo la kwanza, wito wangu kwa serikali, hawa vijana ambao kabisa wanajua wameamua kujitolea kuwapa dawa ili kwa ajili ya kurudisha afya zao, ni vyema tu basi wangeamua kuwatafutia eneo maalum kwa ajili ya kwenda kufanyaje, kwa ajili ya kutumia hivyo vitu. Na nafikiri yani na serikali pia ingeongeza jitihada, au ukimkuta mtu wamekuja kama stendi hapa hivi, ukimkuta mtu amelewa akamatwe, aulizwe pombe umeipatia wapi, kwa sababu uko eneo ambalo la wenzako wanatafuta riziki, wanapata riziki. Kama akikuta ametinga amesizi madawa kulevya, akamatwe aulizwe, je, hivi vitu umeenda kuvipatia wapi? Nafikiri watatoa ushirikiano tu mzuri, watasema ni wapi ambapo wamepata hivyo vitu. Hilo lingekuwa ni jambo jema zaidi.
Hii jeshi la polisi halijatoa taarifa yoyote juu ya tukio hili. Kupitia kwa njia ya simu tumejaribu kumtafuta kamanda wa polisi Justin Masejo, lakini simu yake imekuwa ikiita tu bila kupokelewa. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Kurumba Lebabas.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.